Sasa lakini unajua kuna mabadiliko kidogo.
Mabadiliko gani?
So kuhusu una new wife nyumbani. Kwa hiyo inabidi mambo yetu tunamalizia juu kwa juu sasa hivi.
Au sio?
Yeah.
Kwa ina maana kama mzigo unaingia tunakuwa tunafanyaje?
Inabidi tu make plan tujue inakuwaje.
Basi tuondoke maeneo haya tu tukaongee kwa safari. Si unajua tumeshanuka sasa hizi. Wasa chume.
Karibu.
Asante, habari za hapa mkuu.
Salama salama.
Naitwa Mr. Q. Siku chache zilizopita kuna ndugu yangu alikamatwa, yuko hapa nimeambiwa. Kwa hiyo nimekuja kufuatilia swala la dhamana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mr. Safi.
Mr. Safi. Safi, Safi. Safi. Ni huyu mwenye kesi za mapenzi.
Ndio huyo huyo bwana. Haya mambo mkuu, nilikuwa naomba kama inawezekana tungeamaliza, wewe nikamtolea dhamana mkamwachia.
Kweli, na katika uchunguzi wetu tuliofanya wa kipolisi tumegundua kwamba hakuwa na kosa la kujibu na ndio maana hatukumpeleka mahakamani. Sawa, dhamana yake ipo, ila mkae naye chini hili swala lisije likajirudia tena, sababu kama atarudishwa tena kwa mara nyingine tutamfunga.
Labda nikuahidi kitu kimoja, haya mambo hayatatokea tena, ilikuwa ni bahati mbaya. Nitakaa naye chini, nitamuelewesha haya mambo hayatatokea tena.
Sawa. Afande,
Yes, mkuu.
mlete Safi. Kaa chini hizo. Mlete Safi ile. Penda sana mapenzi eh? Torosha mpaka watoto wa watu sasa. Jiangalie, utafungwa. Sawa.
Mimi nadhani kiongozi ungeturuhusu twende.
Sawa, tutamwachia, lakini hakikisha hatarudishwa tena kwa kesi hii hapa. Akirudishwa tena, dhamana atakuwa hakuna na atafungwa.
Basi labda nikuahidi haya mambo hayatajitokeza tena.
Sawa. Kijana, achana na mambo ya mapenzi mapenzi bwana. Sawa. Haya, simama juu. Mpe vifaa vyake.
Kiongozi bwana.
Karibu bwana.
Asante asante.
Naona kazi? Haya ndio maisha ambayo ninataka mimi mke wangu. Ingia ndani tuope. Bonge la nyumba. Ingia. Hii ndio nyumba yetu mke wangu. Hapa ndio sehemu ya alikuwa anaishi, kaacha nyumba yake, anambia kaa wewe. Yeye anakwenda kuanza maisha mapya na mke wake. Bonge la nyumba. TV. Mshangaa eh? Raha. Haya ndio maisha mke wangu. Unaona? Hiyo TV hiyo. Wala nini? Nadhani eh? Eh? Unaona? Hivyo zima kabati. Sasa mesi ya kunywa chai. Ndio friji tena uweke huku ndani. Kabati. Kila kitu, kikombe nini, mabirika nini. Huku bwana hakuna hapa hata mende, Nilikuwa namuona mjusi kwenye ukuta, mende nini sioni. Hamna wadudu, hamna sisimizi. Kipindupindu wapi? Hamna kipindupindu. Mwana swimming pool, swimming pool swimming pool na chumba.
Mama! Hey.
Rudi. Sio kaota bure. Unaona? Swimming pool mpaka tena chumba swimming pool. Unaogelea. Sio kai kwa hapa ndio meza hapa juu. Meza hiyo. Mnakaa. Sasa bado hiyo basi. House girl basi. Kutoka kazi.
Mazuri.
Tunaweka house girl, apeleka chai hapa, chakula ya mchana, kutoka chakula jioni, usiku anakubeba wewe na kwenda kuogesha, afu anabeba mimi na kwenda kumaliza kuoga.
Eti?
Ah, na utalia tu. Muona nyumba lakini mkao.
Nzuri.
Muona?
Yaani hapa penyewe tu ni pazima
Haya ndio maisha. Nilikuwa nikitaka mimi.
kidogo waga kumbukumbu inakuingia.
Hamna kitu tena. Huyu pia kaja kubahati mbaya huyu nzi. Doroka.
Nang'ang'ania naye toka
Angalia kwako wewe hapo hujapiga mswaki, hujapiga mswaki. Ah, nakutania. Haki ya nyumba. Mwenye kwa kubwa. Raha tupu hapa. Kaugo lako unaona nyumba?
kubwa.
Eh?
Hapa tu chumba kimoja hiki ni nyumba nzima.
Haki ya Mungu.
Bwana shemeji, karibu sana. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Toka nimefunga ndoa na dada yako ndo tupo hapo bwana. Najua kwenye harusi hujakuwepo, lakini ndo ulitoa ridhaa ni muoe dada yako. Samahani, lakini kama nitakuwa nimekukwaza. Naamini mimi ni mmoja kati ya wanafamilia. Labda nikwambie kitu kimoja, maisha ni kuishi na kujifunza. Na vile vile mapenzi yanapita, maisha yanaendelea. Anza upya shemeji yangu. Haya maisha ya kale achana nayo. Au unasemaje wife?
Ni sawa. Safi. Naomba umsahau Maya. Maya ni nani? Kakupa nini kikubwa haswa mpaka ukae umize kichwa chako kwa mtu mmoja? Naomba umsahau, alafu tuone itakuwaje. Mi ni nani? Mi ni ndugu yako, mi ndo mwenzako, inabidi unisikilize, sawa?
Dada, mimi siwezi kumsahau Maya. Maya nampenda kutoka moyoni mwangu. Siwezi kumsahau hata siku moja.
Sikia nikwambie kitu kimoja bwana shemeji. Kuna kauli nilikwambia maisha ni kuishi na kujifunza. Nilikuwa namaanisha kila kitu kinachotokea katika maisha ni funzo, na vile vile mapenzi yanapita, maisha yanaendelea. Hebu fikiria kitu kimoja. Wewe huyu mwanamke wako mmejuana mkiwa watu wazima. Kumbuka wazazi wako wamekuzaa, wamekulea toka mdogo mpaka wanafika umri huu. Mapenzi yamekuja baadaye. Sasa uje uchukie maisha kwa sababu ya mapenzi? Acha hayo mambo bwana shemeji. Kwanza upe sio ujinga. Au unasemaje wife?
Ni kweli,
Dada, kidonda kisikie kwa mwenzio, lakini kikiwa kwako kinauma sana. Huwezi kuamini. Naumia sana. Sana.
Mimi nakushauri kitu kimoja. Wewe sasa hivi anza maisha mapya. Kuanza upya sio ujinga. Sio, tunaelewana? Umeona, wewe utakaa na sisi hapa na vile vile mimi nina miradi mingi, sema nilikuwa sina wasimamizi. Kuna kijana mmoja anasumbua sumbua, kuna lile duka la nani hapa mjini hapa. Lile duka mimi naona vyema angesimamia shemeji.
ni kweli, ila Safi, narudia tena kauli yangu kwa mara ya pili, naomba umsahau Maya. Ameshaolewa, ana mume wake.
Mimi nadhani hili swala limeshaisha. Umeona bwana shemeji? Hili swala limeshaisha. Kuanzia leo shemeji utakuwa na sisi hapa. Umeona? Wife, kile chumba cha hapa kona cha kwanza utamwandalia shemeji.
Sawa, subiri niende nikaendelea na shughuli zangu, nikishamaliza nakuja kumshtua. Sawa?
Sawa sawa.
Safi, jisikie uhuru, hapa ni nyumbani. Sawa sawa, yatakwisha.
Ehe, niambie shemeji, vipi unafuatilia mpira?
Mpira mimi sio sana.
Hiyo ndo starehe iliyobakia shemeji yangu bwana. Eh? Haya bwana.
Mke wangu, unajua siku mbili hizi nimekuwa mvivu sana. Yaani nimekuwa mvivu sana sana wa mazoezi. So, niko naomba kesho tafadhali. Naomba niamshe asubuhi sana. Niamshe niwahi kutroti, niwahi mazoezi. Unajua lazima mtu uwe fiti. Si unajua?
Sawa, ila mume wangu, yani safari zako zimezidi. Yani haukai wiki, siku tatu. Mara leo umesafiri umeenda hapa, mara leo umesafiri umeenda hapa. Yani safari zimezidi mume wangu mpaka kero.
Ni kweli hujakosea. Lakini mke wangu, si unajua mwanaume kutafuta. Nikisema nikaekae tu nipo nyumbani, wewe unataka kupendeza, unataka kula vizuri, unataka kulala vizuri, maisi kama hivi. Unajua? Kwa hiyo lazima nichakarike.
Kweli.
Sawa? Na ndio maana sasa nimeanza kufikiria inabidi nifanye mpango naye sasa nikufungulie business yako kubwa. Mimi nikitoka naenda zangu kwenye kazi zangu, na wewe unaenda kwenye kazi zako. Najua na wewe ukiwa busy utakuwa ushangai kwa nini mimi sometime nakuwa stuli sehemu moja.
Hey. Yani baby hapo umegonga point. Na umenifurahisha, sikutegemea kama utaongea kitu kama hicho.
Umeona eh?
Hey.
Yeah, najua hivyo ndio inapendeza. Lakini sio kukaa tu, tunahitaji maendeleo bwana. Maendeleo unajua ni muhimu. Sorry darling. Wewe unaongea simu. One minute. Hello? Hey, babu vipi? Sikia, niko na wife sasa hivi. Nitakugusa muda sio mrefu ngoja. Sawa. Poa poa basi nitakupigia. Yeah, poa poa. Ile milioni 15 bwana imfikie jamaa. Ya, umuingizie katika akaunti yake. Yaani bwana imesumbua ndo naishughulikia, nafikiri siku mbili zinaweza ikawa sawa kwa ajili ya kuweza kusafirisha ile mizigo. Okay basi. Niache basi sasa hivi tuongee baadaye. Okay. Mke wangu, mbona unaonekana kama umenuna? Ha?
Hivi mume wangu, hiyo simu ni simu gani kiasi kwamba haya unayoongea mke wako hapaswi kusikia, unaenda kuongea nje? Kitu gani sasa?
Nilikuwa najua tu lazima utakuwa na wasiwasi, lakini usiwe na wasiwasi na mimi. Mimi ni mumeo, wewe ni mke wangu. Nakupenda tena sana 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 zaidi ya mtu anavyofikiria. Hata wewe mwenyewe zaidi ya ambavyo unafikiria. Trust me. I love you so much. Sana kuna kitu nilikuwa nafikiria mke wangu. Ili tuende sawa mimi na wewe lazima nikufungulie business. Tena business ambayo itakuwa ina keep busy sana kila wakati uko huko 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 huko. Hata mimi ukiona niko busy, ukiona nainuka naongea na simu pembeni utakuwa ushangai. Yaani sawa sawa na wewe nikikufungulia labda ma business ya kike kike, mabutiki, masaluni, manini na vitu kama hivyo. Najua tu utakuwa unaongea mambo mengi na wafanyabiashara wa kike wenzio, unajua? Bana nimeleta mzigo fulani kutoka China, Dubai, nini. Hiyo ni vitu vyenu ya vya kike, ni sawa sana mimi business zangu sometimes. Mambo ya kiume unajua hatutaki kuchanganya mambo business na mapenzi. Sawa. Believe me. Okay? You know how much I love you. Sawa.
Unajua mume wangu, nakupenda sana. Ndio kwa maana unaenda kuongea na simu nje.
Najua lazima uwe na wivu kwa sababu unanipenda bwana. Na mimi nakupenda. Hata kwa nini hata mimi wivu sina? Lakini tuachie hapo hapo. Cheza game. Nikianza kutaja mambo ya wivu hapa leo itaniuma.
Mainaza mimi bwana.
Mpaka umeiquit game wenyewe sasa.
Safi. Ni saa ngapi saa hizi? Saa 9. Bado naangalia TV.
Hivi una matatizo gani? Hivi ni maisha gani haya? Utaendelea mpaka lini? Hebu lete picha. Huyu msichana umeumbiwa wewe? Eh? Kila siku Maya, Maya. Huyu Maya ni nani? Hivi huyu atakusaidia nini? Bado tunamfikiria katika kichwa chako? Safi. Mimi ni dada yako, wewe ni kakaangu. Nakumbuka katika familia hii tumezaliwa hawa wawili tu. Na katika dunia hii kuna wanawake kibao wa kila aina. Hem, jaribu kusahau basi, tuone itakuwaje. Sawa. Amka basi.
Fresh mambo vipi? Alafu jana usiku naamka na nashtuka na kuangalia pembeni sikuoni. Nasikia kelele sebuleni. Haya, mbona mlikuwa mnabishana tena?
Niache tu. Unajua Safi ni mtu mzima lakini anajifanya kama mtoto.
Kwa nini?
Anachosha.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja mke wangu. Unajua swala la mapenzi mtu unamshauri mara ya kwanza. Unamshauri ukiona haelewi unamwacha. Hili swala wewe liache kama mimi ni nani? Mimi si mume wako? Eh? Unajua mapenzi, kesi za mapenzi ni ngumu sana mke wangu. Sio unaelewa? Kwa hiyo swala tuliache kama lilivyo. Umeelewa? Alafu na kitu kingine, unajua Safi ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Kila anachokifanya anakijua. Itafika kipindi ataelewa mbivu zipi na mbichi zipi. You know what I'm saying? Eh, ndio usibishe. Umeona eh? Kwa hiyo hili swala, hebu nisikize mimi ninachokisema, mimi ndo mume wako. Umeona? Na vile vile Safi ni shemeji yangu. Acha hizo stress mke wangu.
Yule ni ndugu yangu.
Sawa, na mimi ni mume wako.
Nimezaliwa naye tumbo hili moja, mimi siwezi kumwacha.
Sawa sawa, basi hayo mambo mimi mume wako, mimi siwezi kuona shemeji yangu ana mambo yanamharibikia nikakaa kimya au wewe.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nisikilize mimi.
Ndiyo.
Mwache kama alivyo mwenyewe, itafika muda atajua zipi mbivu zipi mbichi.
Yaani imekuwa Maya, Maya, Maya na yeye. Huyu Maya ni nani kwa?
Basi mke wangu, mambo yameshaisha. Alafu wewe jana mimi nimekwambia uende hospitali. Kifua kinakusumbua unaona nini? Sawa.
Okay, basi mimi sipendi nikaendelea shughuli zangu.
Ah, sawa, hamna shida.
Yatakwisha baby.
Hapo hapo. Nitengenezee kawa.
Safi.
Mbona sikuelewi? Kuna shida gani?
Shemeji, mimi naomba niondoke.
Uondoke? Tumekuja kwa ajili ya kula chakula. Sasa unaaga kuondoka kwa maana gani?
Hebu subiri.
Yaani uache kula uondoke? Hebu relax uniambie shida ni nini?
Mimi siko sawa shemeji. Naomba niondoke.
Umefanya nini?
Safi.
Hapana. Dada, nakuheshimu sana sana.
Naomba unisikilize. Naomba ukae kwanza usiondoke. Utaondoka sote.